إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. أما بعد، nikumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Miongoni mwa neema zake yeye Allah Jalla Jalaluhu ni kuniafikia mimi na wewe kuingililiwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan wa mwaka wa 1443 baada ya Hijiria. Rehma na amani zimwendee aliojawa na nyingi ihsani, kiongozi bora aliyotamaliwa na wengi wa waumini, bwana wetu, mtume wetu, kiongozi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhui yetu ya leo insha Allahu taala, napenda tuzungumzie umoja wa Waislamu Kenya, na tuzungumzia mada hii sababu miongoni mwa asbab ambazo zimetupelekea hii leo kuizungumza mada hii nyeti ni kuona namna gani pana udharura ya taifa letu la Kenya kupata mwongozo, uongozi madhubuti wa kitaifa ambao kwamba utakidhi haja mbalimbali za Waislamu kama namna zinavyokidhiwa haja mbalimbali za Wakenya wasiokuwa Waislamu. Umoja ni swala msingi ambalo kwamba haliepukiki na Muislamu yoyote yule. Kwa hawa Waislamu waliomo nchini zaidi ya milioni 10, thuluthi moja kwa jumla ya idadi ya Wakenya, umoja wetu, ushirikiano wetu, utangamano wetu ndiyo swala kuu ambalo kwamba linajenga mustakbal wa mujtamaa kuwa mwema, kuwa mzuri, kunawiri, kustawi na hata kuathiri vyema na kuchangia pakubwa kwenye ustawi wa taifa letu, kwa sababu umoja unajengwa na nyoyo.
Mwenyezi Mungu Subhana ndani ya suratu Ali Imran, itizama aya ya 103. Allah Subhana yaqul baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu anatuhusia sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu anatukumbusha sisi Waislamu wa Kenya, wa'tasimu, na shikamaneni, na shikamaneni bihablillahi jamia, kwa kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala tafarraqu, na wala musifarikiane. Ikhtalafa alulama tafasir an kalimatin bihablillahi, wametofautiana wanavyuoni wa tafsiri kwa hichi kilma cha kwa kamba ya Mwenyezi Mungu. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullah anakichambua hiki kilma cha kamba ya Mwenyezi Mungu, anasema ni kilma ya la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kamba hii ndiyo ambayo kwamba waumini wa Kiislamu wamehusiwa washikamanani kwayo. Wengine wakasema bihablillah, kamba hii ya Mwenyezi Mungu Subhana siyo nyingine ila biahadillahi, ni kushikamana na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhana. Waqala al-akharun, wanatafsiri wengine wakasema bihablillah, kamba hii ya Mwenyezi Mungu maana yake al-Quran, ni Qur'ani tukufu, kama namna inavyonukuliwa kutoka kwa hadithi sahihi. Warawa Ibn Mardawaihi an Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna hadha alqur'ana huwa hablullahi almatin wa huwa an-nurul mubin wa huwa shifaa'un nafi' ismatun liman tamassaka bih wa najatun liman ittaba'a. Mardawaihi ananukuu kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kijana huyu asema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, asema hakika ya hii Qur'an ni kamba ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na ni mwangaza ulio wazi na ni ponyo lenye kunufaisha na ni mshikamano kwa anayeshikamana nacho na ni ufaulu kwa mwenye kuifuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu katika aya hii alipotuhusia sisi Waislamu tushikamane kwa kamba yake, katupa katazo mbele mwa aya, asema wala tafarraqu, na wala musifarikiane. Kwa maana gani? Amarahum biljamaati wa nahahum anit tafriqa, amewaamrisheni nyie Mwenyezi Mungu kuwa pamoja Na akawakatazeni nyie juu ya kufarikiana. Sisi Waislamu wa Kenya, kuanzia nyanja za viongozi wa Kiislamu hadi waongozwa, tumekosa kuzingatia mambo yanayotuunganisha sisi kama umma mmoja, na kwa bahati mbaya sana tumebuni na kuleta mambo katika umma wetu ambayo kwamba yanatufarakanisha. Ndio maana tumebakia kuchekwa tu na wasiokuwa sisi. Ndio maana tumebakia tu kutwezwa na wasiokuwa sisi. Ndio maana tumebakia duni thamani na wasiokuwa sisi. Hii leo ukitaka kujua kuwa umma wa Kiislamu umefarakana, wa Kenya haswa pakubwa, inafikia kiwango nyumba moja, mke anafunga siku yake, mume anafunga siku yake. Kibaya zaidi, siku ya aliyofunga mume ambayo hakufunga mke, nyumbani hapikiwi futari. Naambieni nyinyi, umma unaanza nyumbani, usra, familia, familia na familia ndio unajenga umma wa Kiislamu. Ikiwa farqa zimevamia mpaka majumbani mwetu, ni vipi umma wa Kiislamu utakuwa pamoja na kustawi? Niruhusuni niwaeleze baadhi ya mambo ambayo yanatufarakanisha sisi kama Waislamu wa Kenya, na yalikuwa hayahitaji kamwe kuwa ndio sababu ya sisi kususiana, kuwa ndio sababu ya sisi kuchukiana, kuwa ndio sababu ya sisi kufungiana midomo, kuwa ndio sababu ya sisi kupigana vita ambavyo kwamba havijengi na kusongeza mujtamaa mbele kimaendeleo, bali zinarudisha na kuvunja mujtamaa wetu wa Kiislamu jumla juu ya jumla. Jambo la kwanza ambalo linawagawanya Waislamu na alikuwa halipaswi kutugawanya sisi Waislamu wa Kenya kwa gharama yoyote ile, ni masala ya ikhtilaf. Baadhi yetu sisi, niruhusuni niseme hivyo, mashehe kufanya ndio dili, ndio dili. Sasa ili tusikike sisi ni mpaka tuseme hivi, ili tufuatwe sisi ni mpaka tuseme hivi. Ikhtilaf ni swala ambalo kwamba hatuwezi kuliepuka, lipo kutoka jadi. Lakini sasa sisi siku hizi baadhi yetu tumeifanya ndio dili, tunawavuruga na kuwachanganya Waislamu mpaka watu hawajui washike mashiko gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu ashasema ndani ya Qur'an, Surat Hud, lau angetaka Mwenyezi Mungu angejalia umma mmoja, wala yazaluna mukhtalifina fi illa man rahima rabbuk wa bidhalika khalaqahum. Na lau angetaka Mola wako angejalia umma mmoja, kitu kimoja, umoja wa moja, ikhtilafu zisingekwepo. Lakini hamuwezi kuacha kuikhtalifiana. Hadithi itabakia kuwa pale pale na fiqhi mbili, Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in humma alaykum fa akmilu 30 yawman, itabakia pale pale. Kuwa Shafi'i kasema yeye mwezi ni ule wa kuonwa, Abu Hanifa, Hanbal na wengineo wakasema popote unapoonekana Waislamu wanafunga na kufungua. Ikhtilafu imeingia hapo, lakini kila anayeshika na ufahamu mmoja hapa, yeye kama yeye anakuwa yuko sahihi, lakini sio kuborongwa na kuchanganywa na kukufurishwa wale na kutupwa nje ya Uislamu hawa, katika swala ambalo kwamba kwetu sisi ni neema. Lakini watanisamehe, baadhi ya wasomi wamefanya hii ndiyo sumu ya kuwafarakanisha Waislamu. Jambo la pili ambalo sisi umma wa Kiislamu linatumaliza hapa Kenya ni kwamba hii dini ya Uislamu baadhi yetu sisi wameifanya ni yao, yani wameibinafsisha, ni kama shirika hivi ambalo kwamba liko privatized. Hii ina maana kwamba yoyote anayezungumza kwa niaba ya Uislamu na Waislamu Kenya ni mpaka wawe watu fulani tu, wengine hawana haki na hawastahiki, hata kama kiwango cha elimu yao, kiwango cha ufahamu wao, kiwango cha tajriba yao inawaruhusu wao washikamane na wale wapate kuongoza umma wa Kiislamu. Na hapa sasa inafikia mpaka baadhi ya Waislamu Kenya wanajitukuza, yani kitambo washajiingiza peponi, wao wanasubiri kiyama tukisimame, iwe ni kama repetition kwao, lakini kitambo wao wamejitakasa na kujihukumia pepo na kuwaona wengine duni thamani, hawafai. Kwa bahati mbaya hili limechangia kuleta mgawanyo na mpasuko pakubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu kalikataza ndani ya surati Al-Hujurat. Allah Subhanahu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman faman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, wasiwadharau watu watu wengine, asa an yakunu khairan minhum, huenda hao watu wakawa ni bora kuliko wao, hao waume huenda akawa ni bora kuliko wao. Wala nisa'u min nisa, wala wanawake kuwadharau wanawake wengine, asa an yakunna khairan minhunna, huenda wake hao wakawa ni bora kuliko hao. Wala talbisu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala musitukanane wala musiitane majina mabaya. Inafikia kiwango baadhi ya Waislamu wa Kenya wanawaita wengine maibilisi. Ikiwa Muislamu itafikia kiwango amuite Muislamu mwenzake ibilisi, yeye anajiita nani? Pepo na moto, Alhakim ni Mwenyezi Mungu Subhanahu peke yake, na Mwenyezi Mungu hatomuingiza mtu peponi kwa sababu ya utajiri wake, na Mwenyezi Mungu hatomuingiza mtu peponi kwa sababu ya kabila lake, na Mwenyezi Mungu hatomuingiza mtu peponi kwa sababu ya mavazi yake ya thamani, na wala Mwenyezi Mungu hatomuingiza mtu peponi kwa sababu ya elimu yake. Mwenyezi Mungu atamuingiza mja peponi kwa sababu ya twaa yake kwa Mola wake. Ndani ya hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu kupitia kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, annar liman asani walau kana sayyidan quraishiyya wal jannatu liman ata'ani walau kana abdan habashiyya. Moto ataingizwa yule anayeniasi mimi, hata akawa ni bwana wa Kikureishi, wakiwemo kina Abu Lahab na Abu Jahal, jamaa zake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maami zake na wajomba zake, hawa wanaingia motoni. Achilia mbali walikuwa ni mabwana wa Kikureishi. Waljannatu, na pepo, liman ata'ani, ni kwa yule atakayenitii mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Walau kana abdan habashia, na lau atakuwa mtu huyo ni mtumwa wa Kihabeshi, yani ni Bilal ibn Rabah. Waislamu wa Kenya hii leo kana kwamba wamechukulia furqa na migawanyiko kama fasheni. Hatuwezi sisi kuwa imara katika nyanja zote za kiuchumi nchini Kenya, katika nyanja zote za kisiasa nchini Kenya, katika nyanja zote za kimuamala nchini Kenya, katika nyanja zote za kielimu nchini Kenya. Fi kulli janib min jawanibi alhayati almujtama, hatuwezi sisi kuwa kustawi na kuwa imara kama hatutopiga vita furqa baina yetu sisi na kushikamana na kuwa kitu kimoja, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu anavyotuhusia. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ahbabi alkiram, sisi Waislamu wa Kenya hatuna namna nyingine ila kushikamana. Tofauti za ufahamu tuziwekeni kando, tofauti za kikabila tuziwekeni kando, tofauti za rangi tuziwekeni kando, tofauti za mfuko tuziwekeni kando, tofauti za kielimu tuziwekeni kando.
Umefika wakati ambao kwamba tutatue matatizo mbalimbali yanayotuumiza kama umma. Wajane wamejaa zaidi kwa Waislamu kuliko dini nyinginezo. Uyatima umejaa zaidi kwa Waislamu kuliko dini nyinginezo. Ukosefu wa kazi umejaa zaidi kwa Waislamu kuliko dini nyinginezo. Ubunifu wa maendeleo umedorora zaidi kwa Waislamu kuliko dini nyinginezo Kenya, kwa sababu tunakatana sisi kwa sisi, kwa sababu tunachimbana sisi kwa sisi, kwa sababu tunazamishana sisi kwa sisi. Hakuna haja yote haya, hayatusogezi vyema kama umma, hayatuimarishi vyema kama umma, hayatufanyii maendeleo kama umma. Ili tuweze kuwa imara nchini Kenya kama dini nyinginezo, basi hatuna budi ila kushikamana. Inapokuja fikra njema ambayo kwamba ina manufaa kwa Waislamu, tuiungeni mkono. Tusiangalie ni chama gani cha Waislamu, tusimwangalie ni Muislamu gani. Chama chochote cha Waislamu Kenya, mtu yoyote ambaye ni Muislamu Kenya anapokuja na fikra nyeti ambayo itakuwa ni msaada ya kutatua matatizo ya Waislamu na Uislamu Kenya, hata akawa ni mtoto mdogo, maadamu fikra yake ni nyeti, pevu kubwa, tuiungeni mkono ili umma upate kusuluhika, ili umma upate kutengea, ili umma upate kunusurika. Ahbabi alkiram, ni mengi ya kuyazungumza, lakini kama tunavyofahamu sisi ya kwamba taifa letu hivi sasa limekumbwa na ukame, kumekauka, hasa maeneo ya ndugu zetu Marsabit huko Mandera ndio usulize, hadi mifugo inakufa. Tunahitaji mvua. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kisha tufunza ni kipi Waislamu wafanye pindi ukame utakapowaingililia katika miji yao. Tunapaswa kama Waislamu nchini Kenya tuswali salatul istisqa, swala ya kuomba mvua. Na ofisi ya mufti wa kitaifa imefanya maandalizi ya swala hiyo siku ya Ijumaa pili hii ya kesho kutwa saa 1:30 uwanja wa Tononoka. Tujumuikeni tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana atuteremshie mvua kwa rehema zake. Na kabla ya kuhudhuria huko, tuna jukumu ya kutakasa nyoyo zetu kwanza. Chuki sisi kwa sisi tusameheane, bughdha sisi kwa sisi tuondosheane, tumtake Mwenyezi Mungu msamaha, tujisafishe, tujiswafishe nyoyo zetu, tuwe na udhu, tubebe misala yetu, tuje uwanjani tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana atuteremshie mvua. Huenda kuteremka mvua pia kukaleta na afueni katika mambo mengineyo. Bidhaa ya chakula hivi sasa imepanda. Huenda wewe unaweza kupata futari, lakini kuna ndugu yako kule mashambani anaumia na njaa, hata shilingi 100 huenda kwa siku kupata kwake tabu. Tuziombeni hizi rehma za Mwenyezi Mungu Subhana za mvua. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla Fattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa khulafai rashidin wa ala baqiyati sahabati rasulillah والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام في كينيا والمسلمين، اللهم عز الإسلام في كينيا والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلة، واجعل أمورنا كلها سهلة، واجعل أمورنا كلها سهلة. اللهم سلح لنا لما نريد، ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. يا لطيف تف بنا فيما جرت به مقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على ما تشاء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل